Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Hapa tulipo mimi na Abu Shuraim na ndugu zetu hapa ni kwenye kijiji kiliopo katika kaunti ya Gariseni, na kijiji kenyewe kinaitwa Peponi. Watu wa maeneo haya wote, huu ndo msikiti wao hapa mnauona. Kwa kweli mimi siwezi kuita ni msikiti, hili ni banda tu, lakini hii ni kuonyesha kwamba hawa watu wametengeneza mahali kwa ule uwezo wao walionao. Almuhimu kupatikaniwe nyumba ya Allah ili wapate kuja kutekeleza ibada zao. Lakini kwa sisi ambao tuko maeneo mengine, ni wajibu wetu kuangalia. Hatujawataka muwajengee majumba hawa watu kama mnaoishi nyinyi kule. Wao wenyewe wameridhika na wameshukuru kwamba huku ndipo walipojaliwa na ndipo kwao wanaishi kadri ya Mungu alivyowezesha kuishi. Lakini wanachoomba wapate nyumba ya msikiti, yani wapate nyumba ya Allah iliyokuwa nzuri, itakaokuwa na nafasi waweze kuswali hapo, waweze kusoma vile vile hapo, na wafanye kuwa ndio kituo chao cha kuweza kukusanyika wenyewe wakiwa na majambo yao na hata kualika wageni pia. Kwa hivyo huu ni mwito tunawaomba wenye kutusikiliza, tupate msikiti hapa kama vile tulivyowatangazia Bula Rahma, na hapa tunahitaji msikiti. Msikiti kwa kiasi ya hili eneo kuna familia 106. Msikiti huu hapa tukiweza kupata mjenzi, basi hapa hapa tutawachimbia na kisima chao cha sola na msikiti wao, na itakuwa ni madrasa kabisa. Kwa hivyo tunahitaji vitu viwili hapa kama vile kule Bula Rahma, msikiti na kisima cha sola. Kwa wale watakao kuwa wako tayari waasiliane na sisi. Mimi nipo Sheikh Yusuf Abdo na ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim, na mutaona kontakti zetu kwa haraka iwezekanavyo, na Mwenyezi Mungu awatawajazi kheri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote mwenye kumjengea Mungu nyumba hapa duniani akikusudia msikiti, Mwenyezi Mungu atamjengea yeye nyumba wapi? Peponi. Msisahau na hiki kijiji huitwaje? Peponi. Inshallah tuanze peponi hapa kisha tumalizie peponi kesho akhira inshallah. Barakallahu fikum.
Wallahi mimi sina la kuzungumza, hususan ikisha kuwa niko mbele ya chairman, akisha kuzungumza huwa sina la kuzungumza isipokuwa tu ni kuendelea kuwarai watazamaji wapendwa, endeleeni kuungana na sisi kwa minajili ya kuijenga jamii kupitia miradi yetu yote, na wala msichoke, wala msichoke kama namna mnavyofanya mahali kwingine. Alhamdulillah kwa namna mlivyoshirikiana na sisi, na hapa pia tuhakikishe tumeshirikiana na tuweze kujenga hizo masajid ili wanati wa hapa wapate kuingia katika msikiti na kuswali kama namna tunavyoingia sisi katika msikiti yetu tukiwa katika matauni. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.